Na leo utajua nani mnafiki. Mzee wetu ametulia pale.
Unajua mimi ni moto wa kuotea mbali.
Alafu mimi ni maji nitakuzima. Mimi nitakuzima.
Unajua tukikaa na wewe na
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa.
Jana ndio ilikuwa siku yako.
Hapa kuna maandiko. Hebu chukua, hebu sikia.
Kwanza hapo ndio umeingia kwa sewage. Uponi.
Haya, chukua maiki.
Nakwambia uponi.
Chukua maiki hiyo. Wewe ndiye kwenye sewage mimi. Wewe ndio utaingia kwenye sewage sasa hivi hapa. Hebu Waislamu sikizeni. Huyu anasema kila anaingia msikitini ni mnafiki. Tumepata Yesu ameingia kwenye msikiti, mpe maiki.
Siku gani? Anaingia kwa msikiti siku gani ilikuwa desturi yake?
Mpe Yohana 18:19.
Nikuonyeshe.
The book of John.
Sawa, akamwambia mfano kwamba inapaswa kumwabudu Mungu siku yote. Luka
Hiyo iko sawa tu, lakini pia nenda katika kitabu cha Yohana 18:19.
Oh, ile alipigwa kofi. 18:19.
19.
Basi kwani mkuu, si ndio hiyo? Basi kwani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Safi. Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, mimi Yesu nimesema na ulimwengu wazi wazi, na mimi Yesu mi siku zote nalifundisha katika sinagogi.
Naam. Ndio. Sana. Nafanya nini? Mpe maiki mzee wa Kitui.
Siku gani? Siri iko pale.
Subiri.
Usianze kuepa.
Hebu tulia.
Siku gani?
Hebu tulia. Mimi nataka tusome maandiko.
Wewe wacha kusoma maandiko ukikata.
Unajua, subiri kwanza, subiri kwanza.
Anajifunza wewe Luka 4:16 inasema hivi.
Acha nizungumze. Acha nizungumze.
Yesu alikuwa anaenda, desturi yake ilikuwa kwenda Sabato, siku ya hiyo ya saba hiyo.
Ndio. Ya saba. Very good.
Siri iko pale.
Very good.
Na wewe jana ndio ulikuwa unaabudu, ukasema ndio siku yako ya kuabudu.
Haya.
Nani alikupea?
Hebu ndugu yangu shika maiki. Hapo tunasoma kitabu gani?
Tunasoma hata Biblia.
Biblia inasema Yesu alikuwa akifundisha waziwazi wapi?
Ndani ya sinagogi, lakini siku gani?
Aya, mpe arudie tena. Wewe umevaa miwani ambao.
Anasema siku gani?
Rudia tena.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari
Ndio. Ya.
za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Endelea. Yesu akasemaje?
Yesu akamjibu akamwambia, mimi Yesu nimesema na ulimwengu wazi wazi,
Akasemaje? Ndio. Nimesema na ulimwengu waziwazi.
na mimi Yesu siku zote, siku zote nalifundisha katika masinagogi.
Ndio. Nafanya nini? Wapi? Mpe maiki. Yesu anafundisha wapi?
Anafundisha ndani ya sinagogi siku ya saba.
Siku gani? Takbir. Mimi nilijua. Chukua maiki mwalimu.
Green huyu
Mpe maiki. Habari yako my brother?
Nashukuru, naitwa Shadrack.
Unaitwa Shadrack.
Yes.
Shadrack ni Muislamu au Mkristo?
Kama kawaida ni Mkristo.
Mkristo, eh?
Yes.
Kanisa gani?
Kanisa ndio mimi tu.
Kanisa ni wewe.
Ndio.
Mpya hiyo. Umeona eh? Mpya hiyo ndugu yangu. Sasa wewe ni mzuri. Unajua kwa nini?
Yes.
Yesu alikuwa akiingia wapi?
Akiingia katika masinagogi.
Na kanisa ulitoa wapi?
Kanisa. Mbona alimwambia Petro, nitajenga kanisa juu yako?
Wewe ni Petro.
Mimi na Petro hamna tofauti.
Aya, mpe mic. Hamna hamna.
Kama vile Qur'an inavyosema waumini wote ni ndugu. Sasa hata mimi na Petro imani yetu ni moja.
Sawa, mpe nikuonyeshe 16:23 Mathayo.
anasema yeye na Petero imani moja.
Imani moja. Na mimi najua imani yenu moja.
Tulia bwana.
Twende 16:23.
Imani yake yeye pamoja na mzee na Petero ni ngapi?
Moja.
Moja.
Ona mzee anaonyesha kidole anasema wewe, mimi siko hapo. Wewe uko ndani mzee. Wewe uko ndani.
Sasa sikia bwana, imani ya yule bwana ya huyu mzee atajitoa. Imani yule bwana na huyu ni moja.
Mzee amejitoa eh?
Yesu
Mzee amesema hapa mie siko hapa ndani. Soma hiyo.
inasema hivi, Yesu, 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 Yesu.
Ndio. Ehe.
Yesu akageuka akamwambia Petro, ambaye ni imani moja na huyo.
Yesu akageuka. Ndio. Ehe.
Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani wewe.
Akasemaje? Nani? Umeona eh? Kwa hivyo sisi tulijua tu kwamba imani yako na Petro ni moja, ndio maana ulipokuja nikajua kanisa yako ni gani. Haya, uliza swali ya leo.
Bado tu niko na wewe.
Uliza swali ya leo.
Hiyo hiyo 16:21. Hiyo hiyo Mathayo.
21. Ah, subiri kwanza, mic ni yako.
Ndio.
Wewe una swali ya leo, sitaki nipoteze muda.
Hapana, sija hiyo mada ama kwa nini?
Eh?
Usiniepe hiyo hiyo, tuzungumzie hiyo.
Mimi siku
Mwanzo leo nilikuwa nataka wewe Sheikh Saidi asimame hapo nimjibu yote ambayo alikuwa amezungumza leo.
hebu subiri, unajua kwa nini? Unajua kwa nini?
Yes.
Wewe si ni Mkristo, mimi ni Muislamu, sawa?
Mimi ni Mkristo. Naam.
Imani yetu ziko sawa sawa kweli?
Imani yangu na yako iko tofauti.
Eh. Mimi nasema Yesu ni mtume, na wewe?
Kusema Yesu ni mtume hiyo si hoja.
Wewe unasema Yesu ni nani?
Si nitasema kupitia katika maandiko. Yes.
Mimi nimesemaje? Bila kupoteza muda nimesema Yesu ni mtume. Wewe unasemaje?
Kusema ni mtume haimaanishi unamwamini.
Eh?
Nataka 63:1.
63:1.
Anasema hivi 63:1. Ndio hii bana. Hii ni 63:1. Anasema hivi, wanapokuja wanafiki husema tunashuhudia kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake, na Mwenyezi Mungu anashuhudia kuwa hakika wanafiki ni waongo, wanasema wasio ya sadiki.
Haya, sasa hapo
Wewe pia unasema Yesu ni mtume lakini umsadiki, basi wewe ni mnafiki. Yes.
kwamba mimi ni nani?
Wewe ni mnafiki.
Safi kabisa. Wewe na Yesu tukubali nani?
Tunamkubali Yesu.
Kwa nini?
Ambapo nataka kwanza tuingie katika hiyo kitabu cha Mathayo 16:21.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Kwa nini unamkubali?
Ninamkubali.
Kwa nini?
Sinamkubali, yeye ni mwokozi wangu.
Alitumwa na nani?
Alitumwa na Mungu.
Safi kabisa.
Na yeye ni yote katika yote.
Kwa maana hiyo anayetumwa na Mungu anakuwa nani?
Anakuwa ni mtume.
Si nani?
Wewe ndio umesema hapo.
Wewe umesema. Wewe umesema.
Mbona hutaki nikupee maandiko?
Wewe umesema.
Mbona hutaki nikupee maandiko?
Haya, wewe si subiri kwanza.
Ninataka nikupe mfano.
Mimi sijakuitisha maandiko.
Nataka nikupe mfano basi.
Hebu subiri. Mimi sijakuitisha maandiko.
Ndiyo.
Sijakuitisha maandiko.
Na mimi nataka nikujibu kwa maandiko. Kwa sababu kuna mahali nilisomewa nikaambiwa nisitumie akili yangu mwenyewe.
Yesu anasema yule mtu mwenye akili atanifuata mimi.
Yes.
Sawa si sawa?
Hapo ni ukweli lakini situmii.
Haya, wewe una akili ama una?
Mimi nina akili.
Kwa maana hiyo Yesu ni mtume ama ni Mungu?
Nitakujibu na maandiko.
Haya, jibu na maandiko. Jibu na maandiko.
17 Mathayo, kuanzia hapo.
17 ngapi?
Mathayo mstari wa kwanza.
Haya, 17:1.
17:1.
Haya, 17:1 Mathayo. Mimi nilijua tu kwamba wewe umekuja hapa na njia ya kinafiki na leo utajua nani mnafiki. Mzee wetu ametulia pale.
Unajua mimi ni moto wa kuotea mbali.
Alafu mimi ni maji nitakuzima. Mimi nitakuzima.
Mwambie.
Unajua tukikaa na wewe na shetani anatembea hapa.
Haya.
Na baada ya siku sita, ndio. Na baada ya siku sita Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele ya uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa nyeupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia, ewe Yesu Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likatia uvuli, na tazama sauti kutoka lile wingu likasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni.
Umenipata vizuri?
Umenipata ama bado?
Sana.
Haya, wewe mwanadamu, wewe kwa mfano wewe ni Mwafrika, wewe unaweza saa mzungu?
Mimi kwa njia gani?
Ndio swali sasa. Utasaa mzungu ama utasaa Mwafrika?
Mtazamo Afrika
Kwa hivyo kati ya baba na mama mtoto anaitanishanga sana kwa jina la nani?
kwa jina la Baba sana.
Si ndio hapo sasa? Sasa kawaida mimi kama kwa mfano mimi ni Mluya, siwezi saa Maasai na saa Mluya.
Huwezi kuzaa. Mimi nilijua wewe ni Mluya.
Na kupatia tu maandiko please.
Subiri.
Nisubirie hata mimi. Ningojee tu. Yes, ningojee tu niongee.
Aya.
Sasa hapa ni anaitwa Mungu ndiye amesema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa na yeye. Mtoto wa punda ni punda, mtoto wa nyoka ni nyoka, na mtoto wa Mungu ni Mungu.
Si umeona?
Yes, mtoto wa Mungu ni Mungu.
Na si umeona hiyo? Si umeona?
Mtoto wako ni
Si umeona?
Jesus is the true God and eternal life, the Bible says.
Mimi nimekuelewa. Shika maiki ni yako. Maiki ni yako.
Naam.
Tumeelewana kwamba mtoto wa nyoka ni nini?
Ni nyoka,
Mtoto wa ng'ombe?
ni ng'ombe.
Safi. Mtoto wa Yesu ni nani?
Yesu hana mtoto,
Safi kabisa. Mtoto wa Mungu ni nani?
ni Mungu.
Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Kuna Mungu na wote ni umoja,
Kwa hivyo Yesu sio nani?
ni yote katika yote.
Aha. Sasa nisaidie, yote katika yote. Yesu ni Mungu au si Mungu?
Na nikikupatia andiko,
Mimi nakuuliza wewe. Wewe umesoma jana. Yesu ni Mungu au si Mungu?
ni Mungu,
Aliyeumba mbingu na ardhi ni nani?
ni huyo huyo tu, pasipo yeye hakingefanyika chochote.
Safi kabisa. Safi kabisa. Aliyemuumba Mariamu ni nani?
Ni Mungu
Mungu ambaye ni nani?
ambaye ni Yesu,
Safi. Aliyemzaa Yesu ni nani?
ni Mariamu. Endelea tu, endelea.
So subiri. Subiri kwanza.
Yes.
Subiri kwanza. Mimi nataka nikusaidie.
Naam.
Yesu alipokuwa msalabani, wale waliokuwa wakimuua Yesu walikuwa wanajua anaua nani?
Hao walikuwa wanajua wanaua mtu.
Lakini kwa imani yako walikuwa wakiua nani?
Kulingana na maandiko, alikuwa maarifa ya Mungu ni ajabu ambayo siwezi kuelewa wala wewe.
Aya, nisaidie. Wale waliokuwa wakimuua walikuwa wakiua nani?
Najua mahali unalenga.
Sikulenga.
Nishajua.
Hebu nisaidie. Waliokuwa hautajibu.
Nishajua, sitajibu hiyo.
Mpe maiki, chukua maiki, hautajibu.
Nishakujua mimi.
Na mimi nilijua hautajibu. Wewe ulisema wewe ni moto. Leo nataka tukuzime, mpe maiki. Utajibu kwa lazima. Utajibu kwa lazima. Au mnasemaje Waislamu? Haya tusaidie. Wale waliokuwa wakimuua Yesu walikuwa wanajua anaua nani?
Walikuwa wanajua wanaua mwanadamu.
Lakini kumbe walikuwa wakiua nani?
Wewe unasemaje?
Takbir! Mimi nilijua wewe ni mnafiki. Haya, mpe mzee.